Yaani ile tulifanya kutokana, si unajua tena, yani yule nilichukulia kama ndugu yangu, sawa, mdogo wangu, alafu aliomba pia hicho kitu kwa sababu ile ya kwa sababu ile ngoma mara ya kwanza kabisa nilitoa nikiwa mwenyewe peke yangu.
Sergeant. Ndio. Yeah.
Sasa baada ya kuisikiliza ile ngoma na sodi ya X tu, ngoma kibao tu anaomba nifanye naye.
Ndio.
Anaomba sana tu. Lakini mimi nikambless ile, alafu akaomba ikae kwenye akaunti yake kwa sababu yeye mwenyewe toka alivyotoaga ile tajiri akakaa muda mrefu sana hajatoa ngoma.
Ndio.
Kwa akaomba ngoma ile ikae kwenye akaunti yake. Unaona? Kwa hiyo nikaona sio swala. Unaona? Kwa nini nimkunjie afu ni mtu ambaye ninamjua? Nikaona familia weka kwako.
Mlikutana naye wapi Sergeant?
Sergeant, kabla ya kujuana na Sergeant, na meneja wangu mmoja anaitwa Duche, Crazy Duche. Huyo ndo mtu ambaye mimi nilijuana naye. Nakumbuka tulikutana Kariakoo. Yeye alikuwa ni fundi mabango, unajua. Nikakutana naye, sikujua kama ni meneja. Sema ile frame yao, yani tuseme wana jengo Kariakoo. Ile jengo lao kwa chini wameweka frame. Sasa katika frame yao mojawapo ndo mimi nilikuwa nafanya kazi pale. Umeona? Sasa mimi nikawa naimba, yule bosi wangu akawa anajua kama mimi na akaniambia mtafute mtu fulani.
Unaimba.
Mtafute mtu fulani yeye. Mimi nikamtafuta yule mtu. Nikamsikilizisha ngoma zangu, akaniambia sawa, unajua. Sema soke, sipo siku tutaongea vizuri. Kwa sasa hivi niko busy. Na alikuwa ni mtu ambaye anaonekana siku moja, haonekani wiki, kwa sababu alikuwa anakaa sana Buguruni, ndo anakaa huko kwa kina mdogo Sergeant huko.
Niko busy.
Yeye kapanga huko Buguruni, unajua. Kwa hiyo sikukata tamaa, mimi nikaendelea kumsikilizia mpaka siku anakuja usiku, na siku hiyo nakumbuka ananiambia njoo tuondoke sehemu fulani. Kwenda sehemu fulani, ndo siku hiyo sasa ndo naenda kukutana na Sergeant huko. Ndo nikakutana nao pale, tukajuana pale, mazoea alikuwa ndio akaanzia hapo. Ndio mpaka leo mimi namchukulia kama mdogo wangu, yeye anamchukulia kama brother hivyo.
Ndio, na kwenye nyimbo ndani mule, ile nyimbo ya DRX, nani ambaye aliplay part kubwa kabisa kwa nyinyi wasanii ambao mlioimba mule ndani kwenye masuala mazima, labda kuhakikisha kwamba mistari inakaa vizuri, yani kwamba kahusika kwa ukubwa zaidi kuandika mistari ya ile nyimbo?
Yeah. Ni mimi.
Yeah.
Mimi ndo nimehusika kwa kuandika ile mistari.
Ndio.
Yaani mimi ndo nimeandika nyimbo nzima. Yaani mimi ndo nimeisuka nyimbo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
Kuna story nazisikiaga mtaani kwamba Sergeant kuandika, yani kwenye utunzi wa mistari ni huwa mzito sana, huwa anatungiwa kwa asilimia kubwa. Ni kweli?
Hiyo inawezekana kwa sababu hata kuna wasanii wengine wakubwa hawawezi kutunga, wanatungiwa. Kwa hiyo kwake yeye sio kitu cha ajabu, sio kitu cha kutisha. Yeah. Sababu ni kitu ambacho kinawezekana, kipo.
Ndio.
Yeah.
Na ili goma lingine ambalo mpo ndani mule, Fitina. Moja kati ya goma kali kwa sasa hivi. Lakini goma hili limekuwa kama limeshushwa hivi fulani hivi kutokana na romance ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kwenye social media.
Yeah.
Tukianzia kwenye hili goma la Fitina, ni nani ambaye alimvuta mwenzake akamwambia mwanangu njoo tufanye kitu hiki hapa?
Ile ngoma kwanza, ile ngoma kati ya mimi na Sergeant hamna anayehusika na ile ngoma. Ile ngoma ni ya meneja wangu mimi.
Ndio.
Anaitwa Goa. Yaani ni kama Mushizo jinsi anavyofanyaga, anakuwa anatengeneza beat afu anawachukua wasanii piteni, ile ngoma inakuwa ya nani? Ya Mushizo.
Ya Mushizo.
Ndio ilivyokuwa vile.
Ndio.
Kwa hiyo yani sisi wote tulialikwa na meneja Goa, bwana njoni mfanye kitu fulani. Sisi tukaenda tukafanya ile kitu na ngoma imeachiwa.
Ndio.
Imetoka mpaka video sasa hivi na maendeleo ni mazuri.
Yeah.
Yeah.
Sawa, tukija hapo hapo. Ukiwa kama msanii wa Singeli, kuna stories sasa hivi zinaendelea kwenye social media. Kuna Dogo Sergeant, kuna Dogo Paten. Dogo Paten huyo hapo kabasti juu kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwanza ukiwa kama mtu wa karibu na hawa madogo wawili hawa, baada ya kuona siku ya kwanza tu ile bwana Dogo Paten anaanza kusambaa kwenye social media mbalimbali, ulinyanyua simu labda kumpigia ama ilikuwaje, ulimtafuta?
Pateni sisi tulikuwa tunajuana kwa kuonana tu, maana mimi mwenyewe nilikuwa busy sana mambo yangu. Mimi nikienda Buguruni naenda siku moja moja sana. Yaani hata namba zao nilikuwa sina. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika pale nawachukulia kama wadogo zangu, tunapiga tu stories za kawaida, muki kuna hichi, kuna hivi na hivi na hivi.
Story tu za kawaida. Kwa hata siku wanagombana mimi sikuwepo kutokana na mimi pia na mambo yangu. Unaona? Kwa hiyo masuala ya ugomvi wao mimi siyajui sana. Sio shuhuda sana.
Hukubahatika kumpigia simu baada ya kupostiwa?
Hata namba yake sina mipate.
Ndio.
Namba yake mimi sina Pateni.
Ndio.
Alafu hata kama ningekuwa nayo mimi sijui chanzo nini. Huwezi kuingilia ugomvi wa mtu afu hujui chanzo nini. Utajikuta unapigwa wewe sasa. Unaona? Kwa hiyo nikaona watayamaliza kwa sababu hata siku wanaokutana mimi sikuwepo. Mpaka siku wanaogombana pia sikuwepo. Kwa hiyo hata wewe ungekuwa wewe mjomba huwezi kuuliza. Sawa, huwezi jua wamegombania nini na walipatana kitu gani.
Ndio.
Hivi.
Ndio. Labda unatamani siku moja warudi ile combination yao ya kipindi kile.
Sasa mimi naweza nikasema natamani, alafu wao wasitamani. Kwa hiyo inakuwa ni kazi bure.
Ndio.
Yaani inakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Yaani wao wenyewe mawazo yao yatakavyoona hapa bwana tuelewane, wataelewana. Bwana mimi kuanzia leo yani vita ni vita mla, basi ni hivyo. Maisha yao yanakuwa hivyo hivyo.
Unadhani kwenye hili bifu la madogo kama hawa ambao bado ni madogo janja tu, hata 20, 20 bado miaka 20 bado hawajafika, linawashusha linawapandisha?
Yeah. Sasa hapo mimi sio shabiki mjomba. Mimi mwenyewe pia ni msanii.
Ukiwa kama mdau wa Singeli msanii.
Sawa, mimi ni mdau wa Singeli. Lakini mimi sio wewe na wewe sio mimi. Mimi naweza nikasema wanashuka, alafu kuna wengine wanaona wanapanda. Kwa hiyo tunatofautiana kimawazo.
Ndio.
Tofauti upo hapo. Kwa hiyo wao wenyewe watakapona hichi tunachokifanya sisi hakifai, wataacha. Bwana kinafaa, wataendelea. Ya, hivyo.
Ndio. Ikitokea siku Pateni akakuita, mwanangu, tunataka tuingie studio, ni kitu gani utamwambia? Alimradi labda the way kwenye uimbaji wake, bwana punguza hiki, fanya hiki, ongeza hiki, ili mradi tufanye ngoma.
Pateni ni msanii. Na sasa hivi ni msanii mkubwa.
Ndio.
Umeona? Yeye atafanya kadri ya uwezo wake na mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu. Mashabiki ndio watachambua Pateni. Siku zote mashabiki ndio wanaongea. Bwana punguza kitu fulani, umezidi.
Ndio.
Yaani huwezi kukuta Diamond anamwambia Alikiba wewe punguza kitu fulani umezidi. Mashabiki ndio wanakosoa kwa sababu wao ndio wasikilizaji. Nao ndio wanakaa nyumbani, mtu anatoka home, anatoka labda kazini, umeona, anafika ofisini anataka kusikiliza muziki mzuri, najua mimi namplay nani sasa hivi, nani namuelewa, nani simuelewi. Umeona? Kwa hiyo atakapoachia kazi ataona comment za mashabiki, atajua mimi nipunguze kipi, niongeze kipi. Yeah.
Tukiwaweka wote watatu, ninyi Pateni, Sajenti, Muki Talent, nikwambie bwana nipangie namba 1 mpaka namba 3 katika hawa wasanii. Namba 1 namweka nani?
Ndio narudi pale mwanzo, mimi ni msanii. Mashabiki ndio wataamua namba moja atakuwa nani. Yaani nyimbo zile. Yaani hata uniwekee Mondi na Alikiba, mimi siwezi kusema namba moja nani, kwa sababu kila siku watu wanaachia kazi. Umeona? Na siku zote mashabiki wapo hivi, unapoachia kitu kizuri kinafuatwa kile kitu kizuri.
Ndio.
Ukiachia kitu kibaya kinaachwa, watu hawakufuatilii. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki ndio wanaamua namba moja awe nani. Sawa? Yaani hapo wewe ni kufanya kazi kwa juhudi. Umiza kichwa. Wewe si noma, unajua muziki, umiza kichwa.
Ndio.
Sawa? Alafu tutaonana kwa mashabiki kwenye comment.
Msanii gani unatamani siku moja uingie naye studio ukafanya naye kazi?
Mjomba, hilo ni wengi.
Wakubwa
Wengi, kwa sababu wasanii wakubwa ni wengi.
wa Singeli.
Wote ni wasanii. Wasanii wakubwa ni wengi. Ni wengi.
Wataje hata wawili.
Mimi kiufupi msanii yote akijitokeza lakini ni mkubwa. Sawa. Akijitokeza nifanye naye kazi, nafanya naye. Yoyote nafanya naye kazi.
Show unapiga?
Yeah.
Bei ya chini kabisa ya show unaondoka na shilingi ngapi?
Hayo ni makubaliano ya mimi na mteja.
Bei ya mwisho ambayo ulishawahi kuipiga ya chini kabisa ilikuwa shilingi ngapi?
Inategemea sana wewe utakavyokuja yani.
Ndio.
Yani mimi na inategemea na wewe utakavyokuja. Sababu siwezi kukwambia kiasi fulani wakati kuna mteja alishawahi kuja akaniambia kiasi fulani. Wewe utakuwa uongo. Yani mimi na wewe tunavyo hilo ni yani jambo la mimi na wewe.
Ndio.
Sawa.